And I have always said that you are a commercial flying monkey. And I understand why you have to bark. Because without the cheap coins you get on this platform, you basically are nothing. You depend on barking for a living. I am not in your caliber. Tafadhali. Na kwanza kitu moja unafaa kuelewa, when we talk about issues like this, it's about public fundraisers. Zitarudia tena takataka. Diende ni guogni. Ni imbi bete platform gi chunde ni go kibet na gode platform ni discuss. Who are you to discuss me?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kama mtu ametuma request mblock. Asanteni sana. Thank you my moderators for being here. Tufikeni 35K alafu tuanze. Sawa. Asanteni sana for being here. I appreciate everybody. Moderators wangu mkae rada as usual. This live is supposed to be very, very respectful. Sawa. And as a person in the health and medical field, nimesema ya kwamba I have to be very careful what I'm going to put out here today. Sababu mimi kama muosha choo lazima nikuwe makini zile vitu ninasema hapa. Sitaki kukosa kuosha choo. Naweza nikanyang'anywa leseni ya kuosha choo. Na sitaki hivyo. Sawa. So I'm going to be very, very kama Kajiado, how are you? Kamati ya kuosha choo, wenye wanaosha choo kama mimi, bebeni mkono juu so that we can enjoy ourselves a little bit today. So endeleeni kutap tap and you share the live. Guys, can somebody share this live with Rachel Otuoma? Thank you. Mwenye wanaweza kushare na aya, kumbe watu wanaosha choo ni wengi. Chekesha. Kumbe tuko wengi guys. Kisorochia, mambo. Umesema nikusalimie. We, mnaosha choo wengi aje? Komeni. Ala. Ha. Guy, mimi nilikuwa nafikiria niko peke yangu kwa hii department. So tuko wengi. Kumbe mko wengi, tuko wengi sana. Yeah. Na narudia tena, sina meno. Mwenye anataka kulia aanze kulia mapema, sawa? Those of you who want to cry because I don't have teeth, start crying as early as possible. Sina meno and I have no apologies. Sawa? Yeah, nilizing'oa zote na nazifix zote. Mwenye anataka kulia aanze kulia mapema. Tumeelewana? Yeah. Kwa hivyo kuna vitu zenye nitashindwa kusema kwa sababu sina meno hapa juu. So utaona nikisema differently, sawa? Kama unataka kulia anza kulia mapema. Ukitaka kuongea useme niko kibogoyo, fanya haraka haraka. Sawa? I don't care what you say, what you do about me. This is my body. I do with it what I want and I love what I'm doing with my body. Sawa? Before nianze kuongelelea kitu nataka kuongelelea leo, there are some few people I need to address just a little bit. See, not really addressing, nataka tu kuwatumia salamu. Si tutumie watu salamu kidogo. Mnanisikia? Wacha nitoe. There's something in my ear. Tutumie watu salamu, sivyo? There are some people tunafaa kutumia salamu. Anyway, good, loud and clear, ahono. Good morning everybody. Nataka kutuma salamu. Salamu nataka kutuma na mnajuanga vile natumanga salamu. Wacha nitume salamu. Unajua kuna wimbo zingine nikicheza mnajua ni ya nani. Si mnajua hii wimbo ni ya nani? Na namtumia salamu. Salamu. Si ndio? Sasa wacha nimwambie And me, I want to be as respectful as possible on this live. I said it that moving forward, I really need to be as respectful and I really want to try to be as kind and as nice as possible. So, my dear brother, the first thing I need you to understand, 'cause nilikusikia ukibweka jana, ukibweka, unajua mimi ninajuanga, and I have always said that you are a commercial flying monkey. And I understand why you have to bark. Because without the cheap coins you get on this platform, you basically are nothing. You depend on barking for a living. I am not in your caliber. Tafadhali. Na kwanza kitu moja unafaa kuelewa, when we talk about issues like this, it's about public fundraisers. Rosso alinipatia pesa yake ya mfuko huku nichangia. Hiyo 1 million imekuuma sana. Ukitaka Rosso akupatie milioni 1 Githaiga, enda kwa inbox ukamuombe, sawa? Enda uombe Rosso pesa. Mimi, I did not get any public money, so I don't owe you any fucking accountability. Okay? Umesikia? That money was his own money. He did not raise it on TikTok. He did not give me a penny. Umesikia? So you need to know the difference between private and public funding. Umesikia? Kabla hujakuja kuniuliza accountability, enda ukajielimishe, kwa sababu watu wanaulizanga accountability about public funds. Taka taka. Umesikia? And you have more problems to worry about than Diana Ross. Umesikia? Mimi unikome na unitue, you tribal bigot. Dimwit. Unafikiria mimi niko kwa kaliba yako ati unakuja kuniaddress na kelele? Enda ukapatiwa mapeni mbili ufungue live ndio ulipiwe rent. Jinga. Usinijaribu tena. Takataka hii. Go and take care of the problems that you need to take care of yourself. And I know why you are on this platform trying to sanitize yourself. And let me tell you, I'm not your competition. Never will I be your competition. I'm not a TikTok beggar like you. Umesikia? And I don't depend on bruising tribes so I can get coins. Low class higolat. Don't ever show up in my spaces, takataka. Haya, tunatuma salamu tena. Tunatuma salamu tena kwa mjinga mwingine. Tunaendelea. Mjinga mwingine wa pili mwenye tunamtumia salamu ndio huyu. Acha tumwekee wimbo hapa. Huyu mjinga mwingine yuko wapi wimbo yake? Nani? Hai. Ala. Takataka mwingine hapa anabweka, mfanyikazi. Wacha nimwekee wimbo yake hiyo takataka. Koma.
Who makes the most sense to you? The red
Enda zitarudia tena takataka. Diende ni guogni. Ni imbi bete platform gi chunde ni go kibet na gode platform ni discuss. Who are you to discuss me? Wewe takataka, mwanaume useless. Mwenye hata ana mbele wala nyuma. Takataka hii. Ati unani discuss wewe kwa sababu unapatiwa pesa na kina Roch. Takataka, mwanaume mwenye analamba mkundu za wanawake kwa TikTok ndio kuja uiche jina yangu. Useless. Takataka, mtu mwenye anapika chapati na mandazi huko Qatar. Unamwaga mafuta Qatar kwa magari alafu unakuja kuniaddress. Mwanaume mwenye hana mbele wala nyuma. Uko hapo hivyo ati unapanda kwa platform unani address kama nani wewe? Takataka chokora ya nini? Ya Uarabuni. Hala, ati wewe pia unani address. Ati na kitu yenye unajua peke yake ni kukunywa pombe na kufurisha mboro na makende. Takataka. Mjinga mwenye anachukua picha za uchi za wanawake alafu anaenda kuanika. Hata hauna aibu. Ulikuwa unaanika uchi za mwanamke, umelelewa na nani wewe? Na kina nani? Wewe ni chokora na nimekuambia that is why I blocked you. Kwa sababu hauna heshima.
Mwanamke ndiye alikuzaa, alafu unakuja hapa tunanika picha za uchi za mwanamke kwa sababu unafikiria ati wewe ni mwanaume. Takataka. Kama unajiamini, chukua nini uende uka nini? Ngoja, unanitumia game hapa. Ati unafurisha sauti yako, unajaribu kuniaddress. Unaniaddress nini? Unaweza nilisha wewe ama ukanikalisha? You think you can? Unafikiria mimi niko rika yako? Niko kwa klasi yenu ya wanawake takataka, mnakaa na machokora kwa ma platforms. Mimi usinijaribu, umesikia? Enda utafute kazi ufanye na utafute maisha yako. Utuambie unaelekea wapi na maisha. Ile kitu moja peke yake unaweza kutumia peke yake ni mboro yako, takataka. Don't try me again, Brave Black. Guogni. Chakitema kendo ipanan basi ni chieth guok. Dhi nang' pier mon kucha. Inang'ori gi pier mon kati biro ira ni idwa adresa. Mwanaume mwenye analamba mikundi ya wanawake kwa TikTok anatumiwa 10,000, 5,000. Ama unataka nikuchezeshe recording vile ati alikuwa anasema Rocha anakutumia pesa. Taka taka. Usijaribu mimi. Umesikia? Enda ununue suruali uvae kwanza. Uweke mboro ndani ya suruali ndio usini address. Useless. Takataka. Acha ni address mtu mwingine tena hapa. Nampatia wimbo. Jinga hizi. Ati mnanipandia platform kuni address. Jinga. Hala? Ngoja. Haya, hii ni kwenda wakati hao nimekuambia tena na kurudilia, tafadhali chokora ya Kayole usinijaribu na usinidhubuti. Winjo kikitema dhako. Anyalo yanyi mitho mi bed admitted winjo. Guogni. Kikitema, umesikia? Ati unaongelelea mashavu yangu. Mashavu yako inatoshana aje? Yangu heri unasema inatoshana na panya, yako inatoshana hivi. Mashavu yako inatoshana hivi moja. Umewahi jiangalia kwanza before ni address? Mimi naingia kwa hiyo mwili yako mara 5. Takataka pipa ya chokora. Ati wewe pia unani address, unanifungulia platform ati unani address. Tumia utandawazi vizuri, umesikia? Wacha kubweka ukiita mboro na kuma za wanawake, ukitaka wanaume wakiingia kwa inbox yako wakupatie 5,000, 2,000. Kwani ni njaa aina gani? Unapiga kelele kila saa. Mimi nakwambianga kila siku ukiona mboro, mboro kubwa, mboro kubwa ndio tamu, mboro kubwa ndio mzuri. Na uko na watoto kando yako. Takataka. Mwanamke ajiheshimu na heshimu watoto wake. Kwenda huko. Mapua yako kwanza inatoshana na vikapu zinauzwa Gikomba. Ati unakuja kuni address. Lips zinatoshana na matako ya jahazi. Ati unafikiria wewe ndio unajua kujibody shame watu. Mimi ndio najua kukubody shame. Ninaweza nikakubody shame mpaka uingie kwa ward. Umesikia? Kwanza usinijaribu mimi. Umesikia? You talk about my surgeries. Do you even know what a surgery is? Do you know how much it costs to even do surgery? Mimi Dan. I am doing surgery because I can afford it. Can you afford it? Wewe unaweza? Eh? Lips zako zinafaa kubebwa na trailer ndio ufungue live. Takataka, usikuje kuniaddress tena. Na nimekuambia nunua bra mzuri, kama hauna uniambie nikununulie bra iletwe Kenya. Kuna wanawake wamekuja hapa Kenya wengi wako New York. Nitanunua mabra nikutumie wakuvae. Takataka hii. Na ati unaongelea surgery, surgery yenye imefanywa Amerika yenye ni mamilioni ya mapesa za Kenya. Wewe unaongea nini? Kila siku surgery surgery. Si uende uchukue hata gazeti usome kama uelewi vitu. Ati wewe pia unani address. Hii address akakaga guogni. Iparo ni an mon mikwanyo godo rech e tie ginene e Kayole e chiro kanyo. Nafikiria mimi ni hao wanawake mnaendanga mnafanya chama ya kununua samaki huko Kayole. Chama ya 30 bob per week ya kununua samaki. Unafikiria niko hapo kama wewe? Ama unafikiria ninafanya chama ndio nilipe rent? Takataka hii. I'm not your class. Chokora. Kwenda huko. Don't ever try to address me. Umesikia? Nilisema we ni mzee. Yes, and I mean every word of it. You are a grown woman. You should be responsible and the things that you say in front of children. Unawezaje kuongea vitu chafu za kuma na mboro na mtoto wako hapa? So nikikwambia hivyo eti wewe ni mtu mzima, unafaa kuwa unajiheshimu na unaheshimu mtoto wako, unafikiria eti sasa tumeongeleshwa vibaya. Taka taka.
Punguza hiyo mdomo, kama hauna pesa ukuje hapa tukufanyie surgery. Nimesema na narudia, mdomo yako ni kubwa kama matako ya jahazi, lakini ni mavi inatoka kwa mdomo yako. Useless bagamania. TikTok hard dot. Takataka hii. Ni address tena. Nafikiria mimi niko na time yako. Hata nakuoneanga huruma, what kind of person are you? Hala, ati unajifanya ati niko mrembo, uko mrembo juu umepaka mkorogo. Umeenda ukajipaka mkorogo, karibu upake mkorogo mpaka kwa gamu yako. Useless woman with low self-esteem. Ati you think you can address me? You think I'm your class? Ndio unataka kuniaddress mimi? Chokora. We, mijinga. Mokende miwiro siling 30. Hala? We, acha ni block mbwa ingine imekuja hapa. Na kublock na tena na kumute. Good. Haya, na address mtu wa mwisho na wimbo yangu. Ehe, ndio uelewe. Ehe. This song, I'm dedicating it to someone that I care about. Someone that I care about a lot. I'm not going to mention your name, but I want you to be very careful. I want you to be very careful. I want you to take care of yourself. I want you to be very careful on this platform. That is what I will tell you, because I care for you and I don't want my heart to break. So I've dedicated these songs to you. You've got to know when to count your money. You've got to know where to count your money, who to count your money with, and when it is enough. Be very careful, my sister. Be very careful. Kao kieu inyon, go kieu, and know when to run. Run. Run, my sister. Run and run very fast. I've told you. Sababu, run. You've got to know when it's asubuhi, ujue ni saa ngapi ni lunchtime, saa ngapi ni jioni, saa ngapi ni saa ya kulala. Kimbia, kimbia na ukimbie. Nitie chilo moko manyalo maki ma ok ing'e kumowuoke. Be very, very, very careful. Be very, very careful. Very careful. I am hoping that nobody else has what I have, but be very careful. So that is what I will tell you. Before tuongelelee maneno ya Miss Kara, nataka kutumia mtu salamu hapa, mtu wa mwisho. Sitamuaddress. Hii ni wimbo yake na atajua kwa nini simuaddress. Yeah. Haya. If the shoe fits, if the shoe fits. Sawa. If the shoe fits, watu wa A students wanajua ni nani nimetumia hiyo wimbo. If the shoe fits. I am not going to address those people or that person. Sawa sawa.
Now, good morning, everybody. I am not going to deviate from what brought me and why I opened this live. I hope that everybody is fine. Oh, I forgot to address Meru Priti. I forgot to address Meru Priti. How could I forget to address Meru Priti? Ay, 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 ay. Nilikuwa nimesahau aje.
Me, do you
Let me remind her something. Pole.
Sisi ndo wale wale.
Mwaka wangu guys, by the way, on a serious note, mjiandae kwa sare. Kila mmoja mwenye ako na machungu hii Amerika juu ya Diana Ross, jiandaeni kwa masare, sawa? Huu mwaka naoleka. Put it on record. And also guys, in the month of May, I'm graduating again with my second degree. And then mkaangalia website tena. Sawa? Woi, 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 woi. Sasa mwanze kulia. Umesikia? Nataka muandae sare. Umesikia? I'm sending that message to you. Na ukae ukijua, by the way, madam, mimi ninacheza ligi ingine different hata na hizi choo zenye ninaosha. Umesikia? Ninaosha choo, lakini if I sit with you in a class, my friend, you can't sit with me in any class. And I've always told you, tafadhali watu warudi kwa vitabu wasome, waelewe ni nini iliwapeleka shule. Yaani hata kusoma report tu ya medical report mtu anashindwa kusoma ili akaelewe vizuri hii si cancer. Ati mnakuja hapa kupiga kelele. Hii mwaka mnataka kulia kwa hii platform. Umesikia? Umeelewa? Na si makosa yangu. Si makosa yangu. Sawa sawa, nilizaliwa mwerevu. It's not my fault. It's not my fault. Nimetoka kwa ukoo ya watu wenye ni werevu. Si makosa yangu. Ni makosa maybe ya nyanyangu ama ya grandmother yangu. It's not my fault. Unasikia? It's not my fault. Sawa? So please, I'm making this very clear. Tafadhali, wacha kujaribu kushindana na mimi. No. Especially kwa hii. Hapo ligi yako iko chini kidogo. Sawa? Nimeona hiyo takataka ingine inajiita Mwiti imeingia hapa. Mwiti, we ni chokora ya TikTok, umesikia? At least the only good thing you can do is that you've learned to get some money out of TikTok. Otherwise, we ni chokora tu. Sijui umelelewa na kina nani, hauna heshima hata kidogo. I don't know where you grew up from. Sijui ulikuwa ulilelewa na monkeys ama ulilelewa na mapunda, sielewangi. Like, who raised you? Were you raised with donkeys? Because the way that you behave and the way that you have no respect looks like some donkeys raised you. Unaona? I don't understand. How can someone who is this quote unquote young be so vulgar and brainless? Like, where do you come from? Mwiti, unatokanga wapi? I'm just wondering, like, seriously, you think that you are in a place to just talk about everybody and anyone? Unamkanga na unaanza kutusi, unaanza kutusi, unatusi. Wewe unanijua kweli mimi? Do you know me? You don't know me. Unaona? Ati ulienda school of law kwa akili yako, unaendanga school of law kwa viusasa na unarudi. Ati juu unapata gifts hapa kwa TikTok, so you think that you're in such a big and high place to talk about anybody and anyone. Like, there's no day you can talk about issues without matusi. We, itabidi utafute binadamu wakusaidie ili ulelewe vizuri. Tafadhali, ulilelewa na mapunda wewe. Umesikia? I wish you that you can get a factory reset about growing up and where you were bred. Because you come out as very uncouth and barbaric and unhinged. I don't know where you came from. Tafadhali, go check yourself and talk to the people that raised you so that you can do a reset about your character and demeanor. Mimi sitakangi uniaddress, juu mimi ukuonanga kama chokora. Unasikia? And you need to take care of yourself. Umesikia? Umekuja hapa TikTok, if you're getting free money due to gifts, alafu so all of a sudden you're getting the power and the strength to kuja hapa tunataka kuaddress anybody. Braggart. You're beneath me. Umesikia? Okay guys, let us now go back to Miss Kara. Nimalizana na hapo. And I want to say this very clearly. Most fundraisers on TikTok, are opportunities for people to steal on this platform. Sawa sawa. And I'm saying it very, very clearly. And I'm going to mention the people that collaborate with people on this platform to steal. Nani, si bila uoga. Most of the mchangos on this platform are organized because they benefit. Wana zina benefit platform owners, host. Hakuna host kwa hii platform mwenye anafunguanga platform mtu bure. That includes Malizi, Peter Kioi, ina include huyo Mriti, ina include Githaiga, all these people. And that is why tu vile tulikuwa tunafanya mchango ya Rachel Otuoma, walikuwa na machungu sana, hawakutaka mchango ifanywe kwa njia yenye iko safi kwa sababu they benefit. Nataka kuambia kwamba anytime you see somebody coming here akisema ni mgonjwa na anataka usaidizi, most platforms here zinatumia hao wagonjwa ili kujinufaisha hao wenyewe. Tumeelewana? Nimesema most, sijasema all. I've said most. Umesikia? There are people who do things diligently with integrity here, but most of them, from Collins, Malisafi, nimetaja Malisafi akipenda ifungulie live, Obi, MC Chris, Mark Extian, Peter Kioi, Githaiga, all those people, those are all cartels in TikTok. The Jacqueline Ombewa, Kolo, those are people who steal on this platform. Sawa. And away from that, and that is why you come to expose the problems with their mchango, they all quickly in a corner, alafu they want to protect themselves. That is what usually happens. Those are the cartels on TikTok. Na nimewaambia hapa, if you ever want to be safe on this platform, kama inahusiana na mchango yoyote ya mgonjwa, lipeni pesa directly kwa hospitali. Mtu yoyote akikuja hapa kwa platform anawaambia ni mgonjwa, pesa mlipe directly kwa hospitali. Don't bother. Akileta makaratasi, angalieni makaratasi, lakini mwishowe pesa tumeni directly kwa hospitali. And there is a very toxic culture on this platform because most of you don't understand that there are people who genuinely need help on this platform. Unasikia? There are people who are genuinely sick. There are people who actually have cancer. There are people who need help and have no way of getting that help. But most of you people who are here, wenye mnakuja na makaratasi gushi na vitu bandia na story ambazo hazieleweki, you are blocking an opportunity for people who genuinely need help to get a help because you have come with lies. Sawa. Now, I have given Miss Kara an opportunity to come live and or send paperwork and documentation to show whatever I had asked her for yesterday. Unfortunately, she has not done that, so I will just give the information that I have. Yesterday, we had a conversation with Miss Kara. Before this happened, about 2-3 weeks ago, Miss Kara was on JB's live and I asked her a few questions, and that is when I started getting very suspicious about her ailment. I asked her who her nini oncologist ni nani, anaenda kupata therapy wapi. Then she said that she had all these 18 sessions for radiotherapy that were back to back, and then she was going to do them at Aga Khan Hospital. Akasema ya kwamba the cancer ime move, imekula lungs zake na imekula matiti na imeenda mpaka kwa kichwa, sasa ako na brain tumor. At some point, about 1 month ago, she said that she had a tumor and the tumor was now shrinking because of chemotherapy. So when she said all these things, mimi kama muosha choo nikachukua tu time yangu nikaenda kufanya uchunguzi wangu peke yangu tu pole pole tu, as I always do, because I wanted to know the backstory. Unfortunately, before I got everything, they decided to do the mchango. Of course, I did not attend that mchango, but before the mchango, I asked Miss Kara again kwa JB the same same questions. Unaelewa? She did not answer me. So what I'm going to tell you here is this, and I'm speaking with authority because I've done my research and I'll put it here for you. Number one, Miss Kara had colon cancer in 2020 and she was treated na hana hiyo colon cancer tena. Na Miss Kara does not have a brain tumor. She does not have brain cancer. She has never had breast cancer. She has never had lung cancer. Umeelewa? Those are details nawapatia clearly. And it is from the results that she showed us. Tunaelewa? I hope tumeelewana mpaka hapo.
And hiyo picha yenye alikuwa ameweka hapo kwa profile yake eti ameenda kufanya radiotherapy, that was a picture that she took vile alikuwa anaenda kufanyiwa MRI. Alikuwa amewekewa hivi kwa sababu ya contrast ya kufanya MRI. Hiyo picha alikuwa anaenda kufanya MRI. Tumeelewana? Are we all together up to there? Mko sawa? So Miss Kara went to Aga Khan MRI and hizo scans ndiye aliendea, and then she also did a test that is like it's called a carcinogen antigen test that tests the amount of protein in your blood. Hiyo test iko kwa hizo makaratasi zake. So hiyo test yenye alifanya inakuonyesha kama uko na colon cancer, inaonyesha kama uko na other cancers in your body. But she gave us, the test was given to her to do by us, a certain doctor afanye, because kwa makaratasi za Miss Kara ile kitu wameindicate ni kwamba alisema alikuwa na cancer in 2020, but hawajaandika kama ako na cancer leo kwa hizo makaratasi za 2025. So it was what she said that led them to choose whatever tests that she was going to do. Tunaelewana? So I'm explaining to you what she sent me. So tutaanza mbele nyuma kwanza. In the year 2020, between 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, so far, chukueni kalamu na karatasi, Miss Kara has raised 5.3 million on social media, all for a disease that she doesn't have in total. And the money that she raised over the week on Saturday was 1.6 million, not 1.3. So I don't know why she decided to do that, but she started this right from 2021. And going back to her pictures, alikuwa anachukua mpaka picha za 2021 ndiye anarudisha anawapostia hapa kwa TikTok eti ameenda kufanya chemotherapy, ameenda kufanya hivi, but all those pictures zote ukiziangalia ni 2021. Hakuna picha yenye alikuwa amepost, yenye alikuwa anapost hivi recently ikionyesha ati ni hiyo siku. No, ni mapicha zake za kitambo alikuwa anachukua. In fact, Miss Kara has gone to the extent of kusikizana mpaka na mahospitali kliniki ndogo ndogo, anaenda pale ndani anapiga picha alafu anakuja kuwapostia. That is what she did. And from the test results, looks like Miss Kara has a pulmonary inflammation or disease that looks like it could be pneumonia or tuberculosis. Unaelewa? So mgonjwa naye ni mgonjwa, lakini results zinaonyesha kwamba inaweza ikakuwa ni either infection tu ya lungs zake, but sio cancer. Anaweza kuwa ako na tuberculosis ama meningitis ama whatever, chochote tu. Unaona, kuna vitu mingi zinaweza zikagonjesha watu wakakuwa na mashida ndani ya kifua, ya lungs. Unaona? And I'm being, yes, TikTok. So I'm being very careful because mimi ni mwosha choo na watu wanaweza tumia maneno yangu wakaenda wakafanya nini. Mimi nazungumzia results zenye yeye mwenyewe alinitumia na akanikubalia kuongelelea. Sawa, because I'm in the United States and here we value and respect HIPAA. So there's no way I'm going to display for you what her test, whatever results hapa kwa TikTok. Sawa sawa. So kitu mnafaa kuelewa ni kwamba hizo results zote, especially the last one, hiyo ya antigen yenye inaonyesha the protein levels kwa damu, inasaidianga kuonyesha kama mtu ako na colon cancer, unaelewa? Na ukiangalia hiyo CT scan yake, the way it was explained, Kathy, block Kathy mwenye anakuja kuniambia na chambo kwa mali safi, block. Moderators mblock, asante sana. Thank you very much. Thank you, moderators. So huyu alikuwa like nini, the pelvic area. Kama umewahi kukuwa na colon cancer na ukaenda through chemotherapy na ukatibiwa for colon cancer, there is no way that your pelvic area, the scan ya pelvic area inaweza kukuja tu ati kila kitu iko sawa mpaka colon iko sawa, because ulienda through chemotherapy.
Unaelewa? Na kama ulikuwa na tumors kwa colon, definitely walikuwa wamefanya some kind of procedures, wakafungua wakatoa kama kulikuwa na matumors ama walikata wakatoa, but inaonyesha yake iko normal. Unaelewa? The liver is normal. The lungs ziko tu normal except for hiyo kususpect ni kama kuna pneumotic something ya pneumonia. So yeye alituma mpaka picha kwa kina Grace na sisi pia tukapata hiyo picha akionyesha ya kwamba hiyo ilikuwa ni November. Alituma picha akionyesha ya kwamba ako na breast cancer hiyo time, eti ako na breast cancer. Guys, you guys know very well that you can use an app to check the validity of a picture. Tunaweza sisi hapa tuko na simu zetu, tunaweza kujua picha ya mwaka gani, picha kama ni Photoshop. Hivyo nilijua Boscan alikuwa amepiga Photoshop, ile picha zake alikuwa anapiga kichwa yake inaingia kwa kabati. So unachukua picha unaweka kwa simu, there's an app that we use, it will bring us the date and the time picha ilikuwa imepigwa. So hiyo picha yenye alikuwa amepiga akitutumia eti ako na breast cancer, guys, hiyo picha matiti yake alikuwa amepaka felt pen, alikuwa amepaka na kalamu akatoaisha veins hivi. Unaona hapa hivi kwa matiti alipaka na kalamu hivi akachora veins hapa titi na kalamu hivi, ndio vile ilionyesha kwa simu yangu. So she took in her original picture akaongeza hivi makalamu kalamu akajiongeza mavein hivi. Na if she was saying, because we are using her words the way that she had said, she said that her cancer ilikuwa imespread, ina spread ikitoka kwa wapi? Ikitoka kwa pia skin markers, ilikuwa inatoka kwa colon ikikuja juu. Guys, when cancer is spreading ikitoka kwa colon ikikuja juu, lazima ipitie kifua. Hakuna vile cancer itatoka kwa colon na itoke kwa tumbo na ifike kwa ubongo. Guys, it does not work that way. Because she's saying that it was medadadada. Sitatumia hiyo word kwa sababu sina meno. Cancer ikimedadadada, I know you know what I mean. Ikimedadadada, hiyo word iko na S mingi na sina meno, siwezi tumia. Inafaa kumedadadada, isonge kutoka hapa na inapanda juu, itaattack huku, alafu inafika mpaka wapi? Kwa ubongo. Sasa hii yake guys, the results yenye yeye mwenyewe ndiye alishutumia ilikuwa inaonyesha ya kwamba lungs zake ziko normal, kidney zake ziko normal, liver yake iko normal, hakuna anything kwa chest yake, kila kitu iko normal, the heart is normal, everything is iko normal. Sasa at what point did Miss Kara get brain cancer? And at what point did she get a brain tumor? Na also from Aga Khan itself, they said that she has never gone for radiotherapy huko. Hajawahi. Tumeelewana? Nani moderator block huyu mwenye anakuja kuuliza what's going on. Thank you. Tumeelewana hapo? So, acha niwachezee kitu hapa. Thank you. So usually when you go to Aga Khan unafaa kuwa and I'm saying this again, Miss Kara could be sick, but I don't know what she's ailing from. From the results yenye alikuwa ametuletea haionyeshi ya kwamba ako na nini, ako na brain tumor, ako na cancer. Whatever ugonjwa yenye ako nayo, yeye mwenyewe ndiye anajua. Hiyo siwezi ongelelea. Sawa? Tumeelewana mpaka hapo? Haya.
Information about cancer and some treatments that my sister is supposed to be getting. So I was calling
Ngoja hapo, ngoja.
Hello? And some treatments that my sister is supposed to be getting.
Ngoja.
So I was calling you because I found that you're one of the best cancer centers in Nairobi.
Okay. Mm-hmm.
Yeah. So I was a little bit worried because I needed to speak to someone to explain to me some things. How,
Okay, which thing?
yeah.
I wanted to talk to an oncologist. I wanted to understand because my sister had been asked to do radiotherapy. She told me she's been asked to do radiotherapy 18 sessions.
Okay, so ideally, here we deal with treatment, that is, we deal with the radiotherapy and chemotherapy.
Yes.
So for radiotherapy, you have to see an oncologist first. Is your sister a Kenyan resident?
Yes, she's a Kenyan resident.
So consultation will be for
So a referral from another doctor or another oncologist?
Yes, from another hospital, any other hospital, maybe any doctor who was in
Oh, okay. Oh, my sister just said that she just gave me a result.
which prescribed the
Can you imagine she didn't even show me the doctor? The only thing I have, because I'm in the US, is a document showing me that she had been asked to do an MRI, that she had like pneumonia, although in 2020 she colon cancer. So I'm a bit confused to thing.
Okay, and she can come to the hospital. She comes with the medical report, she comes with the MRI results and any other reports that she has done, any other tests, CT scan, biopsy, all tests she has done. She'll see the oncologist.
Oh, there has to be a biopsy.
Consult if she has one.
Okay.
That is what normally confirms if you have cancer or not.
Oh, but a biopsy is the one that confirms, yeah.
Yeah, a biopsy or a histology report.
Biopsy or histology report.
Yeah.
Okay. And it has to come from a referral.
So it's just,
Okay, I'm listening.
no, you can just walk in. You can just walk in if you don't have a referral. There's no problem. Just that most people come with a referral. Yeah, so if she doesn't have a referral, she can walk in.
Yeah.
Consultation will be 4,600. She'll see the oncologist. Then the oncologist is going to explain everything if she needs radiotherapy. For us, we have different techniques of radiotherapy.
Mm-hmm.
We have 3D, we have SBRT, we have SRS. The cheapest one is 8,500 a session.
Mm-hmm.
The most expensive one is 990,000.
Oh, whoa. 990,000.
Nine, yeah.
Because she was telling me that her session was supposed to be a 22,000 session. Which one is that now?
Oh, we don't have a 22,001 because we have 8,500, we have 12,500, and we have 25,000.
Okay. And is it possible to do radiotherapy 18 sessions straight without an oncology checking your progress?
No, okay, you do, if you start radio today, utafanya, you'll do Monday to Friday, you rest the weekend.
Mm.
Then Monday to Friday, you rest weekend. Monday to Friday, you rest weekend, like that. Then you see the oncologist once every week.
Oh, so the oncology has to see you once every week before you progress through the other session.
Yeah, because even before you start radiotherapy, you need to do a CT scan for mapping and planning. And the person who's going to do the planning for your treatment is the oncologist.
Oh, the CT scan is for mapping and planning so that you guys know exactly what the radiotherapy will be targeting.
Yes. Where, yes.
Because this thing for my sister is so shocking. She even told me she has a brain tumor, but how can you have a brain tumor and your pelvic area, your chest area is been seen to be very normal and there's no cancerous? Like,
Sometimes it's myth.
Haya. That is from Aga Khan Hospital. Mumesikia? Have you heard that is Aga Khan? Sawa. Tumeelewana. That is And there is a phone call na wamemwambia akuja a explain kwa nini ameenda kuchanga pesa kutumia jina ya hospitali yao. She knows alipigiwa, nilikuwa nimewekwa on hold akapigiwa. And Aga Khan have requested me not to put those recordings here because they are going to be following up with Miss Kara. Yes. Walimpigia nikiwa hapo. So alijitengenezea 22,000. So umesikia Aga Khan wakisema hawana session ya 22K. So yeah, how did she come up with that figure? Na hawezi wafanyia mtu session za radiotherapy back to back, back to back hivyo. Na wamesema ya kwamba before uanze radiotherapy lazima kukuwe na histology report, lazima kukuwe na report kutoka kwa oncologist, na lazima wafanye mapping ya nini, the CT scan is supposed to help mapping so that they know the target areas, wajue ni wapi wanafaa kutarget. Na biopsy pia lazima ifanywe for a brain whatever, a brain tumor. Umeelewana? So that's from Aga Khan Hospital. So sijui yeye alipata yake wapi, sijui penye alipata results zake akakuja kuambia yeye ako na cancer. So maybe hiyo ndio atakuja kutuexplainia. Sasa tumebaki kujua kama Aga Khan wanadanganya ama Miss Kara ndiye anadanganya. That is what I will tell you. Sawa guys. So and most of you here, let me tell you, a lot of you get angry because we try to talk about these things, and you really shouldn't. Every time mtu amekuja hapa kufanya mchango, people need to do the verification. You need to verify. You need to do the background checks. It's very important. Unasikia? This story is actually sad because it does not just involve one hospital. It involves even Nairobi West Hospital. You cannot, and you shouldn't. It should not be. That is not how things work. You don't just come and say unahitaji, say like from your own head. No way. It doesn't work that way. Mtaratara, ulikuwa umetuma request? Juu mimi nilikuwa nimekuja tu kuongelelea hii kitu kidogo. I don't wanna go deeper into it because kuna live inaenda kufunguliwa tena kesho na sio mimi naenda kuifungua. Kuna mtu atafungua live kesho kuongelelea hii kitu better. Huyu ni nani? Huyu ni nani huyu anasema?
Yeah. I had
Diana.
Hey, what's up?
Ebu.
Na ni mimi ni mute? Ni mute live yangu. Okay, huyu ni nani? We sikujui na unakuja kwa platform yangu. Ngoja nione huyu ni nani. Who is this? Who are you?
Okay, kwanza mimi nilikuwa nataka kusema ulichokiongea kiko wazi. Sema tu sikutaka kupanda siku ile niliwaona wanafanya. Yaani kidogo leo umeongea kitu umenisha.
Asante sana. Mimi ndio niko na echo. Mimi Diana. Echo inatoka wapi? Hebu ngojeni.
Niko na echo.
Mm-mm.
So I would just the public this appointment from Sarah. D, wewe uko na echo.
Hey, niaje? Ni mimi niko na echo.
I think somebody called you. Yes.
Wacha nitoke, wacha nitoke ni. Is that better guys? Niko poa? Am I better? Aya, hebu nani Magi tuma request tuone. Mtu apande.
Hapa uko sawa.
Niko sawa?
No.
AD.
Magi, niko sawa sasa?
Yeah, you're good now.
Okay. Sawa. Aya, ongea, ongea nani? Wenye nataka kuongea ongea, nita mute.
So nilikuwa nasema Miss Kara sasa reached out to Aga Khan this morning.
I
She's supposed to go there on 18th after these expos. And we are going to follow this thing up to the latter. Hii story ya Wakenya kukoniwa pesa, we are not going to allow it. Especially when you're on the US land, you are not allowed to spearhead.
Hold on, hold on, Nyarbandu. Nyarbandu, hold on. Kuna echo.
Imetoka wapi na mimi nimemute? Mimi nimemute. I am muted. Niko muted. Guys, I don't have an echo. I am muted.
It's still there.
That's
Wacha nishuke.
Ebu, wacha tushuke. Wacha tushuke.
No, Magika. Magi, wait.
Bado iko.
Nani ako na echo hapa? Mnanisikia? Mimi niko na echo. Nani anaongea? Mimi ni nani mtaratara? Guys, I am muted. I am muting. When I mute, I still have an echo. Nani mtaratara uko na echo ni wewe. Nani wewe shuka urudi. Magi kuja. Ngoja kwanza. Wapi Magi? Is the echo still there? Hey, what's up?
Fine.
Oh God,
niko na echo.
Ni wewe ndio uko na echo?
I think side ya iko na echo.
I think ni side ya guest. Haya, wacha ni refresh hii live. Ngoja. Is this better? Ebu iko poa? Ebu tujaribu hivi. Mtu apande. Nimejaribu kutoa. Ebu ni mimi niko na echo mimi. Acha tuone kama huyo.
Hi.
Hi, uko na echo bado?
Bado niko na echo.
What the heck, guys? That's crazy. Mimi sina echo.
Wewe una echo, but mimi najisikia.
Nasikia echo yako by the way. Magi, hebu mute, Magi aongee. Mute. Magi ongea.
I think ni Guest.
Magi ana echo. Magi ako sawa. Magi ana echo. Magi ulikuwa unasemaje? Sema.
Bado alikuwa anaongea.
Oh, but anyway, basically mimi nimeongea most of the things I wanted to say. Kama niko na echo, I can always drop tukutane kwa TD, si ndio?
Yeah, true.
Yeah, guys, mnajua mimi siendangi live for more than 1 hour. Time yangu imeisha. So kama kuna shida na echo and the guests need to talk, tukutane
Yeah, bado sema what you were saying.
Sema Nyarabani.
I think bado tuko na echo. Tutakutana, just let people know Miss Kara ako na nini kwenda Aga Khan on 18th and it's after this expos na tutaifuatilia mpaka mwisho. We are not going to take advantage ati mtu anakuja kutake advantage cancer ilikuwa kitambo anadanganya watu. And I will make an initiative to teach people on how staging in cancer is done. So next time we will not fall a prey.
Aya, Grace Amos anatuma guest na ikuji. Grace. Wow. Black Forest, hebu mute kidogo.
Iko worse by the way. Grace ni aje, umetuma request? Guys, tukutaneni kwa TikTok drama, okay? I hope you guys stay well, be safe. Tutakutanana. Kuna mtu kesho atafungua live kwa story ya Miss Kara. Sawa?
Ah.
Ya mkiniona hapo kwa hiyo guest mkuje sasa msikie vizuri because me there are things I can't talk about. Sawa?
Okay.
Okay.
Tukutane mbele.
Ati finalize basi. Oh, finalize, finalize na finalize nikiwaambia ya kwamba you guys, whenever you need to do mchango on TikTok, please verify, do your research. Mchango za TikTok za wagonjwa, pelekeni pesa kwa hospitali. Don't fundraise and give money directly to anyone on their phone. Na stori za mchango kwa TikTok, mara harusi, mara nini, guys, please do them if you want, but mchango za magonjwa, please make sure you put the money in the hospital directly. Sawa sawa. Let nobody
Pamoja na wanafaa kwamba na wanafaa kufanya harusi. Two idiots wenye hawana kazi, two good idiots. Na bado nyinyi mnajigang mnawachangia. Like, you people are not serious.
Na vile alikuwa amesema ati mlipe pesa directly hata kwa agent mkitaka.
Ndio mimi nakwambia walikuwa anajua mtu hakuna agent wenye mtalipa directly. Ni ukora walikuwa wanawafanyia. Lakini nyinyi mnakuanga mna feeling watu wengine wenye tunaongeanga mingi hatuwezi waambia kitu juu hatuna pesa. Kwa sababu sasa hii nikivaa badge ya US niende kwa live ya nani? Ya naitwa Jamali Safi. Ni request. Nani watanipandisha? Moderators watanipandisha, lakini kienda kama V8 hivi sitapandishwa. You listen to people, amfikirii, hamtaki kufikiria. Watu wanawatumia vibaya kwa hii mtandao. Nao King Master wanapanga harusi, mlishachanga pesa mtadu. Wanajifanya kidogo wamekosana, wanajifanya kidogo wako sawa, na bado mnawafuatilia. Mnafuatilia watu kama hawa. Mimi sina pesa Sunday, sina hata sasa nimeomba ya kutengeneza simu bado sijapata. Sina, lakini ninasema kama
Walichanga kwa King Master pesa ngapi?
watu wenye mlichanga mlifikisha ngapi? Unajua mimi sinanga pesa, so huwa sichangi.
50K, 50K. Hapana, ilifika 200,
60?
Ah ah ah.
200.
Ile ya
That it
Kadosha leo uko juu.
rent ama amechanga tena?
was more than
Walifika 200K.
Ah?
Yes. Hawa watu walichanga. Na after mmefika 200K, mnaambiwa nataka kwenda driving school. The most expensive driving school in this country ni AA. I happen to be a student wa AA. So mimi najua fee yao ni pesa ngapi. Sasa hii mtu anawaambia nataka kwenda kuendesha lori. Na sasa hii washapata nguvu ya kwenda wapi?
Na ujue
Ya kwenda ushago.
unaona hiyo pesa ikiisha, bado King Master atarudi hapa for mchango. Go and write it down somewhere.
Na watamchangia. Na watamchangia. That is the, yani mimi mnanishangaza. Shida iko wapi? Are we the problem? Wenye tunachangia pesa ndio wako na shida. Eh? Alafu kuna tu watu specific that are meant for mchango on this platform. Let me ask. Tulikuja kwa TikTok kuleta mashida zetu. Juu me I don't understand venye nikiwa na matanga lazima ikuje kwa mtandao. We happened kuchangia Chira because Chira was one of us and we understand story ya Chira. Lakini sasa imekuwa kila mtu akiwa na matanga mnaileta kwa hii TikTok. Assuming TikTok was not there, tungefanya babangu angezikwa kwa sababu hakuna TikTok ama au hata kama mimi mwenyewe sina do. Tuko na family members. Alafu shida yetu ni venye tunachukuanga mata ya mtu wa TikTok inakaa kama ni yetu. Mnaingililia mambo ya mtu hata kuliko wenye familia. Ndio unaona mnaibiwa. Na mimi nataka muibiwe juu amsikiangi. V8 amekufa ni TikToker. Can you people give the Lizzies time? Wajipange, msichana wao amekufa. Obviously hakuna mtu kwetu mwenye, kuna mtu kwetu hata kama ni mmoja ako kwa hii TikTok. That should be the person to communicate with the TikTokers. Awaambie kwetu ground inakaa hivi na hivi. Then mrequest kama TikTokers tutafanya nini kwa sababu V8 alikuwa mmoja wetu.
Lakini nyinyi right away mnasikia tu Bita amekata roho, nyinyi ndio mnatangaza hata before mamangu apige nduru. Like mnashindua nini mbaya na
Lakini V8 unajua kama wewe ni best yetu sahii, ukikufa saa hizi kuna so many sources watu wataleta, hata maybe napata hapa comment section washaanza kusema V8 alikuwa amekufa, mwingine akasema pale, would we just be quiet? Mmoja hapo kwa social media is very hard kufanya na kuwa na that such arrangement.
we won't be quiet, lakini no, hakuna shida, lakini
Guys, hebu mnitap, ona V8 kiasi. Guys, to tap tap na mni heart me please. To tap tap ndo tusianguke.
sikia nikwambie kiongozi, hakuna shida, lakini most of the times tunachukulianga hata before hata familia ituambie.
Aya, thank you.
For example, Glada amekuja kunitembelea nikakata roho. Anafaa kukuwa na ile patience that ana communicate na familia ndio watu wa break news. Si ati venye watu nimekata roho hivyo ndio ashaingia live. Mmoja mimi mnanishangazanga, mtu ako na shida, amefungua live, ameanza kulia kwa kamera, mumeanza mchango. Guys, mimi nikiwa na shida sidhani kama naweza pata nguvu ya kufungua live. Anyone who opens a camera, kulia kwa kamera ni uongo na ni scam. We never learn. Like we never learn. Kwa sababu where do I get the nguvu ya kulia kwa kamera?
Si hapa dawa ni machozi.
Where do I get the nguvu?
Hapa antidote ni machozi. Hapa antidote ya emoji ya kuangusha box ni machozi.
Yeah, how many times amelia kwa kamera mkampatia pesa? We've made most of us wakakuwa jobless, wakakuwa wezi, wengine mpaka wanaua watoto, wanaua wazazi in a name of mchango. Mbona tusipate mtu ako na shida tufanye utafiti before tutoe pesa, kwa sababu nikikufa siwezi zikwa leo. Like kwetu nitaka kama wiki 2 kwa mochari before wafikirie. Mko na muda wa kufanya utafiti for just 2 weeks. Mko na muda wa 1 week kufanya utafiti, mjue ukweli huyu ni Vieita amekufa, ni yeye. Very soon, kwa sababu kama huyu madam mwenye amewadanganya alikuwa matanga yake ilikuwa ifanyike na ako hai. You people never learn, guys. You never learn. Wakati wa street kids mumeibiwa, nimewauliza cabbage gunia lori moja na mchele 50 kgs na ng'ombe mzima na mafuta 20 liters. TikTokers ni pesa ngapi? How much is that? Na mlikuwa mnachanganga pesa ngapi? Na hiyo mchele italisha watoto wangapi? But the worst part of the story of Black Forest Fall, the worst part of the story is watu wengi wenye huibia TikTokers kwa sababu kuna mtu alipitia mashida ndiye afike abroad, ndiye apate hiyo pesa, ndiye anakutumia, amwendeangi mbali, you still come here kuomba. Yaani bado nyinyi ni ombaomba. Sina, lakini nasema nyinyi ni ombaomba kwa sababu mnachukuanga pesa ya genuine people. Mtu amechukua 100 amekutumia. Msichana ametoka Kenya, ameachana na bwana, ameenda Gulf kufanya kazi ya nyumba. Amekuonea huruma kwa kamera, amekutumia 200 yake. Unamuibia na unajua unadanganya. Na ndio muendangi mbali juu ya wizi za ujinga. Ombewa. Imagine Lady Jacqueline, mnajua hii kesi ya nani imeharibu mchango wa Lady Jacqueline. Na hiyo mchango ilikuwa scam na msikiangi. The fact that mumeletewa mtoto mwenye hana mapua kwa kamera, you guys were ready kuchanga. You guys were ready kuchanga. Mimi huyo mtoto nimeona akichangishwa mahali kwingi sana. Kwingi sana. Na why should it be ni watu ambao wako influential kwa hii mtandao? Mbona ikuwe ni wao? Lady Jacqueline alikuwa amebakishanga anakuwa na 14 views kama V8, anakuwa na 100 views, akaacha mambo ya mchango. All of a sudden ameanza kukuwa na views, now amepick kwanza kusaidia watu. Guys, mimi siwezi fanyisha mchango, nataka kusaidia watu kwa sababu mimi mwenyewe sina. Why do we allow watu wenye wao wenyewe hawana? Mtu ni omba omba na ndiye anaongoza mchango. Guys, let us be realistic. Tutumie tu akili kidogo. Sina ubaya na nyinyi, lakini ninawauliza, wewe uliona huyu msichana kwa Nyamlolo, umemwona kwa Tuoma, alafu anakwambia kwa cancer stage 4, alafu anakuja kwa kamera anabadilisha sauti, na unabeba akaunti yako, unatoa pesa ndani, unamtumia. Tuwasaidie aje? Can we stop listening to these TikTok beggars in the name of content creators? Because let me tell you, we no longer have content on Kenyan TikTok. It is the truth. Mnipeleke kwenye mtanipeleka. Hamuna content Kenyan TikTok. Mumebaki uongo, kutusiana na kuibia watu. Na mtu asiwahi kukudanganya. Mtu asiwahi kudanganya ya kwamba at TikTok watu wenye wako influential kwa TikTok wamekosana. Hawa watu wanaongea nyuma ya tent. Mumekuwa na kesi, mmesikia nani sijui alikuwa alipwa 50K, nani sijui hakulipwa. Wanajifanyanga wanagombana. Na ukiwaona pamoja kwa pamoja kwa sababu they do this Sababu wanajua sisi wenye tuko comment section tunakuanga trigger daraka sana, na tuko na pesa kwa wallet 100, 50 bob tunatuma. Hatuwezi fanya utafiti. If someone is speaking about Juliet, can you people ask, kuna mtu anajua Juliet hapa personally? Juliet, nataka kukuja kwako kwa sababu sidhani kama anaweza kuwa anataka mchango na naogopa mfike kwangu. It is a high time mtu akitaka mchango kwa hapa kwake, hapa kwa TikTok, before tutoe pesa yetu, tujue paka kwenye anatoka. Kwa watu wako hapa tunaweza watuma, tujue kwenye anatoka. The time Jahazi alienda kwa nani aka raise alarm, mimi nilikuwa naishi Lang'ata by then. Huyu Budoi mlimtolea pesa, si kutoa. Budoi is a fine man. Tulikuwa tunakutananga na yeye Otiende. I know that man personally. Ni nani ana private? Msikiangi. Ni nani ana private party ako na bibi? Msikiangi maneno, lakini the fact that kuna watu influential kwa hii mtandao wa involved in this saga, mulichanga. Na si Budoi alikula hiyo pesa peke yake. Kuna watu wako kwa hii mtandao wanajua walikula pesa na Budoi. Wanajifanyanga pesa.
Exactly.
Hey, watu wako hapo walikula pesa na Budoi.
Kabisa.
Jobless people.
Kabisa.
Sina kazi sahi, kazi yangu ilisha December, lakini I'm saying watu wengi wenye wako influential kwa hii mtandao wana kazi na hawajakuwa na kazi for the past like 2 years, 3 years. Kazi yao ni kuibia watu kwa mtandao in a name of kuleta wagonjwa. Let me ask you, if niko mgonjwa sahi nimepata cancer, kwani familia yangu iko wapi? I think TikTokers should just come in as friends. It's not burden ya TikTokers to take care of me. It is not. Like the family should say tumefika hapa. TikTokers tuko na 50K. Kama familia tuko na pesa fulani, mtatusaidia. And always in a family there is a spokesperson mwenye anaongeleleanga familia. Like we should talk to that person direct. Lakini kuja hivi tunafanywa kila mara, we never learn. Na tunaacha watu wanatuibia na wanaenda scot free. We like they just go like that. Kwa sababu the fact that mtu mwenye amefanya utafiti ya hiyo kesi, how many cases zenye Diana amefuatilia kwa hii mtandao? Ngapi? Na zinapatikana ni ukweli. Lakini the fact that imeletwa na mtu, imeletwa na Diana na kuna watu ambao wako, na wacha niwaambie ukweli. Don't hate V8 kwa sababu anachukiwa na Jahazi. Na Jahazi ako influential na V8 ako influential. Kwa sababu wanajua Diana huwa anawa-inject na anatafutanga ukweli kuwahusu, and that's why they don't like her. Lakini nyinyi mnang'ang'ananga, unakutana na mtu mahali anakutusi juu unakuanga na Diana kwa same platform. Sio kila kitu Diana anasemanga, by the way, watu tunakuanga nayo. Kuna wakati mwingine she's not perfect. Kuna wakati anaweza sema kitu uko like hapana, this is wrong. But I don't need to abuse her because I'm not agreeing with what she's saying. I don't need to be kwa TikTok drama wakati na feel kitu yenye wana discuss hainiingii. Just work out. But we've gone to an extent here. Tuko na chuki mingi, tuko na matusi, and at the end of the day I am repeating, watu wenye wako influential kwa hii mtandao ndio huwa wana benefit. As much as utatembea mahali upate clip yangu unitusi, utaingia inbox yangu unitusi, utasema venye sina matako na matako naye niko nayo. At the end of the day tunapigana juu ya watu ambao wako influential na wanatuibia.
V8, ngoja niongeze hapo kwa matako. Kwanza huku TikTok ukiwa na matako, wamama wataki waongee anywhere. Wamama wataki waongee mahali ukiwa na matako tu wanasema drop drop drop. Mimi wanakuwa wameniambia drop since tu ni join TikTok mpaka nikaachana kabisa nikakuwa team tapa. Na mimi ni mtu honest. Mungekwama na mimi tungekuwa tumeenda mbali. Lakini vitu naenda tu mahali tu watu sijui ni wamama ama ni wa matiktokers hawatakangi waone mambo ya matako. Wakijua tu wewe uko na matako naongea mahali utaambiwa drop. Mimi nimeenda juzi, wacha nikupatie example, nimeenda kwa Boscan. Mimi naenda tu niulize Boscan, Boscan umekuwa kwa Njaramba, ni Njaramba ama ni nani walikuwa analeta mambo ya Gema? Nilikuwa nimeenda tu pale niulize Boscan. Si nimekuona ukikuwa MC kwa nani? Kwa Mbanya wakiongea mambo ya ukabila, mambo ya Gema. Sasa saa hii umegeuka aje, umeanza kurudi unatuambia ukabila ni mbaya. Wamama hata before nifike, wamama wote comment section walikuwa wamesema drop huyu wa matako, drop huyu wa matako, drop huyu wa matako ananga akili, drop huyu wa matako ananga akili. Imagine watu wakaangalia tu na matako wakujajie hunanga akili na hata hujaongea guys. Mbona mnakuanga hivyo? Mimi nilikuwa nimeenda tu nimuulize swali tu mzuri, swali tu poa tu ile ya mimi nilikuona huko. What happened?
Because hapa kuna double standards, that's not good. Watu wako double standards. Mtu asubuhi anaenda pale anasema yeye ndio MC, anapea watu wakiongea Kikuyu. Kwanza Boskani asikii Kikuyu, lakini ako pale ende anapeana mic. Mimi nimejipeleka kwa Boskani niende nimuulize Boskani. Nimekuona asubuhi kwa Mbanya. Sasa vile umekuja hapo nasema mambo ya kwa wamama wote walisema comment section drop drop wa matako, woi drop huyu, woi mafia, woi drop drop. Mimi nikaondoka. Sasa guys, mimi tu niko na swali simple. Mimi nikaondoka hapa nikaenda ni wapi tena hapa penye mmesema drop tu kwa ajili na mtu ameenda. Mimi nikaenda kwa MC Chris, moderator wa MC Chris, hata nilimfanyia video. Kuna mama moderator kwa MC Chris, mimi anipendi, na mimi si mtu wa kuchukua vijana wadogo wa TikTok au wakora hawana chochote. Mimi si mtu wa kutembea TikTok ati natafuta nini mboo. Mimi si mtu wa kutafuta mboo. Hata ukinipata mahali, that's why I used to run a daycare ya my husband. Daycare ya my husband ni mtu ambao wewe si husband snatcher. Sasa mimi nafika tu pale kwa MC Chris, Kara ako huko, wakati Kara alikuwa huko. Mimi kufika tu hivi tu kwa MC Chris, niko kwa guest. Nataka niende hapa kwa Kara. Kara alikuwa pale siku ile, Kara alikuwa anachangiwa. Huyo moderator ananicancel pale kwa Chris, huyo moderator huwa ananicancel tu kama bado niko kwa guest, hata before nifanye anything. Anakuanga ashanitoa tayari. Ashanitoa, yani ananitolea tu pale kwa guest. Nikifika tu hivyo moderator nione sijui ni mama mgani, ananimute immediately ta. Sasa mimi wanashangaa. Ni matako tuna reason nayo ama tunataka tu reason tu kama watu wote? That's why hii TikTok imeharibika guys. Wacha niwaambie penye imeharibikia. Because the same same monkeys, same same cartels ndio inafaa wa make decision, ndio inafaa makuwe moderator, ndio inafaa wapange kila kitu. Wakati kunatokea jambo mahali, hata ukienda pale kwa guest ukae miaka ngapi, vile wanaona tu huyu wa matako na kanzoliwanga tu hapo kwa guest. Hata kwa Kioi nikifika kuna moderator ananikanzolia tu hapo kwa guest because they believe mtu yote ako na matako kubwa ni mtu wa kuchukua mabwana. Mtu yote ako na matako kubwa ni mtu ako tu na nyege zimekaa. Kwani nyinyi mnaonanga nyege zangu hazina style, my friend? Me, I have somebody and I'm not looking for somebody. So nikifika tu pale huwa wananitoa. That's why V8 atakuja tukon, lakini hamtapandisha mtu mwingine kwa guest. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnataka kuona same same face. Kama mjaona Peter Kioi, kama mjaona kina Mali Safi, kama mjaona Kolo, nyinyi wanawake hawezi ridhika. Wewe ukipandishwa hapo juu, wewe ni mgeni at V8 anaenda sijui kutuma request, aende kusema anajua Vudoi, huwezi pandishwa pale. That's why tutaendelea kuibiwa, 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 kuibiwa. Hata hii ya Miskara, wale watu walikuwa wanaandika ni ukora, edited, edited, walikuwa wanablokiwa wote. Vile walienda pale, watu wenye waliandika hiyo ya Aga Khan iko edited and is a fake one, all those people were blocked and they were muted. Eh? Watu wote waliandika hapo kwa Miskara. Siku ile Miskara alipeleka document, people walipeleka, walienda pale wakaandika it is edited, hiyo si ya Aga Khan. Wenye wanajua ni ya Aga Khan, but walienda wapi? Si walikuwa muted? Lakini because hawana mtetezi, nani atawatetea? Na ni mtu wa one viewer, we si mtu wa drama, we si mtu wa nini, unaona? Nani atakutetea? Na moderator amepewa chance, ukikuja ukiandika fake, maybe those people had ninio, wangetuchanua, lakini hakuna mtu anasema tushukishe guest, tuchukue huyu mwenye anaongea tusikie anasema nini. You know that's now the problem watu wako huku pia wako nayo, because ukiwa na viewers wawili huwezi pandishwa, si ndio Jack Martins? Ukiwa na wewe si mtu ati unakuanga huku wewe ni cartel, hauwezi pandishwa. So those people were muted and blocked by the end of the day.
Yeah.
Imagine.
Guys, guys, I'm getting ready to go open my live.
Sasa
Nilikuwa nauliza kuna mtu ameona Rachel Otuoma kwa hizi streets leo?
Hapana, mimi tangu nimuone jana akisema ataenda kuona Miskara sijamuona.
Alikuwa kwa Evans asubuhi. Alikuwa kwa Evans asubuhi.
Oh. Okay.
Yeah.
Najitayarisha nikiwasikiza. Ni mkinionea Rachel, mkimuona Rachel mumwambie ninamtafuta
Okay.
before nifungue live.
Haya.
So watu wa kutuma $100, $200, watu wa majuu, tafadhalini watu wa majuu. Mchukue tu break kidogo tafadhali. Nyinyi wa kutoa tafadhali chukueni nini kidogo.
Nani Candy? Candy Diana, Candy Diana alikuwa anataka ku Team Diana, wacha nikushushe kidogo.
Oh, Dana, ukadi Dana anataka kupanda.
Ngoja kwanza, wacha nishukishe Team D kidogo. Candy Diana, hebu panda. Nisikie. Tuma request. Oh, umekuwa invited, panda.
Meanwhile, Chazi, hakuna mchango tunawacha,
Yes.
D D MC
hakuna mchango tunawacha. Sijanunua ZX5.
True.
Diana.
Lazima tuendelee.
Yeah. There were some things you were supposed to send me.
Yeah, I've called Olivia this morning. She said she's going to send to me. She's organizing a campaign for Gertrude. So she said she's so occupied, but she's going to send to me. But I just needed to clarify.
Oh, so should I wait? Should I wait for that information?
She may take long. Those are pictures. I needed you to see the pictures with a lady who supposedly helps her maybe to do all these things, because that lady is a medic, I believe.
Otuoma ako hapa chini.
But I needed also to clarify something. Eh?
Yes.
We
Ala, ameingia mute.
Mrs. Otuoma ako hapa chini.
Unanisikia? Nasema
Nimekusikia.
when Olivia went to Nairobi West, remember Nairobi West told her this is an outpatient. Nairobi West specify nothing, it's outpatient.
Sikia Recho, drama weka Recho.
So you never know.
Aya, sawa. Mshikie.
I don't know what that meant, but Olivia did not investigate further. They just said this one is our outpatient, not an inpatient. So at this point, with everything that is happening, I'm also curious because remember, for me, she did not give me any documentation.
Oh, okay.
When I asked for documentation, when the person from White House supposedly wanted to give her money, she refused to produce documentation for Aga Khan. So I told her, okay, give me your Aga Khan patient number. I have staff there and they will help write a letter for me to attach to my organization. She refused. So that is where I saw a red flag. So I doubt that she's ever been treated at Aga Khan for cancer. I believe she was treated maybe for other things, but not cancer.
But she was not treated at Aga Khan for cancer. She only went to Aga Khan for MRI scan.
Yeah, and then something that is now kicking as you guys talk, I think this is somebody who infiltrates groupings of people who are actually who've had cancer to learn some things from them and use those to build herself and build her case. Because that is how she identified me from your platform and followed me. And that is how I believe she identifies more and knows the processes of our treatments and the terms and everything to help her to use that same language to come to you guys.
Yeah, true.
Yeah.
But she still is, she, yeah, you can see very well she doesn't understand things about cancer because when she was sending paperwork, there is a particular test that she was ordered to do, the one, the carcinogenic antigen one.
So, yeah.
And she was asked to do that test, but then she forgot, she did not send the results. I think she did not send it because the results were showing she did not have elevated protein levels. Unaelewa?
Yeah.
So that showed that you have colon cancer. So she did not send the result because she's gone into these groups and she's understood.
Yeah. Yeah.
And so she chose not to send the result because it was going to show she doesn't have cancer.
Yeah. And for me, I think because people say this has been happening regularly, I'm thinking, it's good to at least take this head on this time. Let the hospitals also take a lead. Let the main media houses, not bloggers, take the lead, just like they normally do, so that this is put to rest once and for all. Because if it is not done, then it will resurface, just like people like Budohi come back after 1 year with full bravado, because these big hospitals involved, I think those hospitals need to come clear and make statements.
Sio ameenda. Nataka kumuuliza kitu, ameshuka.
Okay, so I'll be following up with Olivia. Once she sends me the pictures, I'll send to you.
The video, the record, the picture she put for about radiotherapy, it was not radiotherapy.
Yeah.
That's the day she went to do an MRI at Aga Khan.
Oh, man.
Yeah.
Yeah, poleni, poleni sana. But hopefully this teaches people, but I don't think people learn anyway. On these streets, people like liars.
Don't learn on this app. People don't learn on this app.
They never like truthful people.
In fact, on this app, if you come with a genuine case, you become the villain.
Yeah.
They like thieves.
Yeah. Yeah. Okay, D. When I get that, I'll send your way.
Thank you so much. Chaazi matako kubwa ameenda wapi?
Sasa amedrop. Glado, una feel aje saa hii Glado?
I think ako hapo kwa guest. I think ako hapo kwa guest.
Wacha nimuone.
Na TikTok drama kwani ulinitoa mod?
Wacha nikuchukua. Hapana. Si huko. Hebu nione.
Sioni watu.
TikTok ukikuja na kitu ya ukweli nakwambia utachapwa vita ile utaona, and the reason utachapwa vita is because you've not discussed with cartels how they are going to eat their share. So hapa kabla ukuje mchango unaita cartels kwanza, unawaambia how you're gonna give them their share so that now ufanye mchango in peace. Kama you're not going to tell cartels how they are going to chew their share, forget it. Utapigwa vita mpaka upende.
Huyu bilionea anakuja kutoa advice ya kazi hapa, anajua venye tuko na hasira.
Aya, Jahazi, ulikuwa unaongea.
Back to back, and that is what I was worried about.
Okay, so ideally,
Mm-hmm.
here we deal with treatment. That is, we deal with the radiotherapy and chemotherapy.
Yes.
So for radiotherapy, you have to see an oncologist first. Is your sister a Kenyan resident?
Yes, she's a Kenyan resident.
So consultation will be for.
So a referral from another doctor or another oncologist?
Yes, from another hospital, any other hospital, maybe any doctor who has been seeing her.
Oh, okay. Oh, my sister just said that she just gave me a result.
Which doctor prescribed the 18 sessions?
Can you imagine she didn't even show me the doctor? The only thing I have is because I'm
Mnasikia hiyo ni Aga Khan Hospital. Umesikia? Wanauliza which doctor prescribed the 18 sessions za
Unaona? Si nimekwambia saa hii tumesema tu hapa saa hii lazima kukuwe na consultant oncologist ndio huwa anakutuma hiyo kitu.
Aga Khan hata hawajui daktari wa Miss Kara na anaenda huko kwa radiotherapy. Umesikia? Wanauliza which doctor prescribed the sessions.
I didn't know that. They said on announcements. I was.
Na amewaambia yeye ako na sessions Aga Khan. Maana ndio hao Aga Khan wanauliza ni session gani anaenda na ni daktari yupi. Huyo ni Madam Kara wenu. Honestly, this life is so detailed and I'm so tired. Hata nasikia nimechoka na huyu mwanamke. Unajua umewahi kuchoka na mtu? Guys, umewahi kuchoka na mtu? I'm so exhausted with this woman.
Yeah, it's exhausting.
I'm exhausted with this woman kabisa. I'm so exhausted with her. And honestly, I feel like it's just sad that she cannot even have the courage to come out aseme ya kwamba yes, like it's sad.
And come clear, yeah.
Unaona? This is Aga Khan I'm talking to. And they have said very clearly, kwanza hakuna, Aga Khan does not even have any session that is 22,000. None of their sessions. Unasikia? And that's how it is, unaona? But one thing I'll tell you guys ndio muelewe, Miss Kara hajafanya hii kazi peke yake. Hata hiyo pesa yenye alipata 1 million hajakula peke yake. Ako na watu wake wenye anakula na hao. Hiyo ndio kitu nataka kuongelelea sana sana. Mukae mkijua hapa TikTok ukiona mchango, kuna watu wako behind mchango kwa hii platform. Very few mchangos on this platform are genuine. Very few. Most of the mchango zenye ziko hapa, kuna watu wako nyuma ya michango na wanakulia michango. Unasikia? And that is why uliona jana nani alitoa umbwa yake kukuja kubweka. Githaiga alitolewa huko kukuja kubweka. Na muliona vile nilimaliza kuongea platform ikafunguliwa mara moja. Ili wakuja wafanye nini? Wa counter ati oh, but she's sick, but she's sick. If Miss Kara is sick, she either has tuberculosis or any other chest infection, but she does not have cancer now. Hana cancer.
She's not gone to radiotherapy. Miss Kara alipona colon cancer 2020. Umeelewa? So amekuwa akitumia hiyo story yake ya 2020 akitembea tembea akisema ako na cancer nini. Miss Kara hajawahi kukuwa na breast cancer. Alituma picha kwa kwetu, niko na picha alituma, akatuma mpaka kwa Grace Amos eti ako na breast cancer, ati cancer imeenda mpaka kwa breast yake. Hiyo picha vile niliweka kwa feed yangu, because sisi hapa tuko na masimu ambazo zinaweza kukuambia mpaka date na time picha ilipigwa, kama picha ni Photoshop. Hiyo picha ya Miss Kara alienda akachora matiti yake na kalamu. Hivyo ndo vile simu yangu imenionyesha, nitawaonyesha kwa live yangu. Alichora matiti akaweka veins on the right side of matiti yake na kalamu, unasikia? Kwa hivyo akatumia nani picha kuonyesha eti ako na breast cancer. Can you imagine mtu kama huyo? Yaani hiyo ni roho aina gani hiyo mtu ako nayo? It's just evil. So akasema juzi hapa tukiwa kwa live nikimwongelesha kwa JB, nikamuuliza kuaje, akaanza kuniambia eti kichwa inamuuma, amefanya radiotherapy, ndiye ametoka radiotherapy, kichwa inamuuma. And now Aga Khan is confirming she's not had any sessions in Aga Khan kwa hii recording. So ye alifanya radiotherapy wapi? Hiyo picha yenye alikuwa ameupload kwa profile yake akiwaonesha hapo kwa TikTok eti leo amekuwa na session yake, hiyo nimeconfirm ilikuwa hiyo siku yenye ameenda kufanya MRI Aga Khan. Ukifanya MRI wanakuwekea nini hiyo ya kupitisha hiyo ink kuingia kwa mwili yako, hiyo nini IV na yeye ya contrast.
Contrast. Wana
So, sasa hiyo penye alidungiwa nini ya contrast, yeye sasa anatuwekea eti hapo ndio ati ako hapo amelala kwa kitanda eti ametoka kwa session ya radiotherapy. Can you imagine? Eh? Ati kichwa inamuuma, ametoka session. Na Aga Khan wamesema hawana session zozote za 22,000. Aga Khan have said it clearly, they only have sessions that range from 900 shillings. Unasikia tena, nimeshtuka kuna session ya 900 Aga Khan, not even one. She's not had radiotherapy. She had colon cancer in 2020 na akapona, and that's it. Na sahii amekuja akituambia ati ako na cancer stage 4, ati alikuwa amepatiwa 6 months kuishi. Guys, ati mpaka ako na tumor kwa brain yake. Miss Kara hana tumor yoyote kwa brain. Hajawahi kukuwa na lung cancer, hajawahi kukuwa na any cancer ya hapa nini? Hapa juu. Because ukiwa na colon cancer itasonga kama ina nini? Mnaitanga hiyo word, sina meno so kusema hiyo word inanisumbua. Mnamkumbuke mimi naoshanga tu choo.
Kidikoba.
Ina medada die, inatoka huko chini, ina medada die ikisonga juu. Unaona? So hiyo sijui kusema hiyo word juu sina meno. Sasa hiyo kumedada die inasonga kutoka kwa colon inaenda wapi? Inaenda huku juu, itaenda ishike lung ama ishike nini ndio ifike juu. Saa hii ya Miss Kara ilitoka kwa colon ikaenda kwa brain direct, because MRI yenye alituma, yenye alifanya ilionyesha ya kwamba hakuna shida na organ zake zozote, ziko sawa. Unasikia? So yeye kansa yake ilikuwa ina spread, lakini haikupitia popote, iliruka kutoka kwa colon ikaingia kwa kichwa, haikupitia lungs. Lakini ukumbuke hapa katikati alituonesha ya kwamba ako na breast cancer, ati kansa yake imesonga kutoka kwa colon ikasonga mpaka wapi? Unaelewa? Yake hakukwa na chochote, no sign, no nothing. So Miss Kara alipona lini breast cancer? Unaona?
Hata hizi vitu mi nazisema niko very careful because bado nataka nikuwe capable of kuosha choo. Yes, no, you're very right. Unajua sisi tuko Amerika, sio kama Wakenya. Wakenya nyinyi mnaweza mkafungua chai muweke records za watu. Hapa Amerika we have to be very careful. Haijalishi Miss Kara hata akiwa Kenya, mi nikiwa Amerika sifai kutoa records zake hivyo. Umeelewa? So ukweli ya kwamba mumeoshwa, unajua, na mumeoshwa vizuri tu sana. Hiyo ndio kitu mjue. Na hiyo siku ya mchango walisema eti wametoa pesa ngapi kwa mchango? Hebu mniandikie hapo chini. Walisema wametoa pesa ngapi kwa mchango? Planets rafiki yangu najua kimemramba. Unajua Planets anapendanga kuchanga. Planets anakuanga na anatoanga mapesa. Huyu anatoanga 30,000 kama ni kidogo. Planets.
Sasa
Planet, nichangie simu yangu nitengeneze.
Niko sure kimemramba properly sahi hata jui vile afanye.
Planet ni zobu zobu. Mtamuita next mchango akuje angushe mapesa.
Hata ukimkataza
D, sasa nyinyi mmeharibu tu mboka ya mazishi.
We ukipandishwa hapo una mute, tuko na hasira. Huyu Shanti mute ama ushuke.
Shanti unasemaje?
Nasema mumeharibu mboka ya mazishi.
Hata haongei.
Nani amempandisha?
Oh, wewe si green card, mumesikia Candid anasema ni
Walikuwa wameinvitiwa. It was an invitation.
Yeah, it's a visitor's visa.
Na akamkataza hizi travel kama kwa mgonjwa. Na guys, hii story ya watu kusema ati mtu ni mgonjwa. Guys, watu wanaweza kuwa wagonjwa lakini hawana ugonjwa ya kansa. Mtu kuwa mgonjwa anaweza kuwa kuna magonjwa mengine and it's okay. Unaona, just deal, a deal tu na hiyo ugonjwa.
Wacha niwaambie Diana.
Eh.
I'm asthmatic and I'd gone out of TikTok for some time, like last month, 3 weeks. Had gotten an attack, then it happened I had an infection in the chest. Hata kupumua nilikuwa napigania hewa. Haimaanishi ati mtu akiwa mgonjwa ako na mgonjwa na kansa, na haimaanishi mtu akiwa mgonjwa lazima afanyiwe mchango kwa TikTok.
Wacheni niwaambie kitu moja mjue, anytime mnaona mtu yoyote wa cartel wana support vitu kama hizi vitu za akina Nasra, akina Miss Kara, ni kwa sababu wamelipwa. Usually saa ile watu wanakuanga exposed, wanakimbianga kwa mali safi, wanakimbia kwa Mwiti, wanakimbia kwa Githaiga, wanawalipa pesa. Hawa watu wanakimbia, wanafanya nini? Wanaanza kufungua live. That is what usually happens. And that is what happened yesterday. Wanatulipanga au ma TikTok dogs, alafu wanakuja kujaribu kuchange the narrative. That is what happens on this platform. So mkiona live imefunguliwa after expose, mujue pesa imetembea. Jana usiku pesa ilitembea. Hiyo ndio kitu mjue. Hata mwenye mfikiria kulangi pesa, Mwiti pia analipwanga ndio change narrative. You better know that. Mkuwe aware. Yes, they are TikTok dogs because they just bark. Unaona, I'll call them TikTok dogs because they bark. Their job is to bark. They get paid to bark. That's their job. That is their job.
That's why Malisafi alipanda
Wanalipwa.
And let me tell you,
jana akasema ati nani atapata stress.
nani?
Anakuja kusema atapata stress.
Ati atapata stress akiongelelewa na akashuka.
Nani? Oh, kama utaki stress unatuma documents. Unasikia kazi yao?
Acha
Ongea ongea B8. Mi najitayarisha kufungua live.
Acha niwachanue kitu wengine moja kwa sababu TikTokers mmejifanya nyinyi ni wavivu sana. Niwachanue kitu kimoja ingine yenye nakuja hapa mbele mnataka kuskamiwa. Umeona hii children's home inafunguliwa?
Hii ya nani?
Nataka mjue ya kwamba Kawera hana pesa ya kufungua children's home.
Ya Kawera.
Lakini kuna watu wanafanya kazi, kuna watu wanafanya kazi na Kawera wenye bado hamjajua ni wakina nani.
Hii yenye iko na jacuzzi.
Lakini pia hiyo inakuja hapa TikTok.
Na hiyo ng'ombe ilikuwa inatukana na juzi ati watu wana nini, watu wanaibia nini TikTokers.
Na kuambia kuna watu wako ni Kanyari na some cartels on this TikTok.
Sasa kwanza niko na hasira, nisione hata mtu akisema anataka 10 bob.
Very soon mtakuwa mnatoa pesa ya kufeed watoto kwa hiyo children's home.
Ni ya dadi. Ni ya dadi.
Yeah. Yeah. Ndio unaona Kawera amewekwa mbele.
Ati dadi.
Ile siku anajifanya ati Kanyari anaambiwa
333 wakati wa 333.
Sijui kama huyo mwenye ndio mwenye unasema, lakini
Ni huyo huyo mwenye anaenda kwa nyumba kwa mama wazee huko huko vijijini.
Ushago vijijini, mimi simwamini.
Okay, my point is siku ya Winnie nilipata kwa mali safi. Nilikuwa nimepanda tu hivi, moderator akashukisha. Na siku yenye mlikuwa mnafanya skando ya kina Winnie nilicheka nikakaa chini. I was very happy kwa sababu kuna madama ako kwa hii mtandao tulikuwa tunamuita nani? Alikuanga polisi. Akakuanga anajifanya ako na mtoto, mtoto ako sijui Kenyatta, mtoto ako sijui wapi, sijui kama mnamkumbuka. Sijui kama mnakumbuka huyo madam. Na Diana bado ndiye alikujaga kumwanika. Alikuja kwa platform yangu akitaka mchango. Tulikuwa naye Google Nation, jina yake imenipotea. So siku ya Winnie nilikuwa nimepata story ya Winnie mara tatu. Nikipanda tu kwa mali safi nielezee. Nilipanda tu juu hivi, moderator na mimi nayo chini. Na Winnie akawaibia. Tunaibiwa kwa sababu hatusikiangi. Joy. Thank you comment section. Joy ingekosa kukua Diana mngejua Joy na wascam. Joyce alikuwa anawanikianga tu mtoto kwa hii mtandao. Mtoto amefungwa manini, amefungwa mnaziita aje? Unajua mimi am a project manager, I'm not a nurse. Hizi vitu mnafunga watoto zinaitwaje Magi? Imenipotea. Plaster. Joy alikuwa analeta mtoto kwa kamera ako kwa plaster bwana. Amefungwa kufungwa mwili mzima.
Anafungwa maplasta kwa nini?
Ikakosa kukua Diana.
Ako na vidonda.
Alikuwa anasemanga mtoto sijui alichomeka or something. Anatembea kwa platform anafanya mchango. Akakuja kwangu watu wakamchangia sijui ngiri tatu mia, ngiri mbili mia tano or something. Ndio alitupata kama tuko sijui watu 10 hivi. But thereafter Diana akaenda kufanya utafiti kuhusu hiyo story ya Joy. Ilikuwa uongo, hata huyo hakuwa mtoto wake. Saa yako kwa hii TikTok anafanyanga clips za kidance. Huyo alikuwa askari wa prisons, then akaribu job, akapatikana kwa scandal. Akaamua kutumia mtoto wa mtu mwingine. Mtu anaenda Kenyatta anapiga picha kando na mtoto wa wenyewe. Yaani hata mpatangi time ya kupiga utafiti. Mtu anangoja masaa ya kuvisit wagonjwa, anaenda mahali mtoto wa wenyewe yako anapiga nayo picha, anawaletea hapa, mnachanga. Nikamfuatilia. Mtu mwingine achukue mic. Chazi uko kwa choo, chukua mic.
Ona. Unaona huyu nani? Huyu Miss Kara, the day alikuwa achangiwe na kina Meru Pretty. The mchango ilikuwa inaanza around saa 4. Saa 4 ikafika. Aki she was so tense. Aki Miss Kara nikikumbuka akiwe vile nimekuombea. Alafu anarudi ananiambia, "Uye Glado, I'm so worried. Huyu hajafungua live na tulikuwa tuanze mchango saa 4 na sasa hiyo ni 10:01, 1 minute only." Ametensa, amenisumbua. Amenipigia masimu.
Lakini Glado niruhusu nikuite tu.
Nikamwambia siungojee. Mi namwambia siungojee tu Meru Pretty si atafungua live. Ananiambia aki uye na vile niko na sessions mob, aki uye nahitaji pesa. Nitafanya nini Glado nafungua live? Namwambia mpe hata 10 minutes. Anagoja 3 minutes. Imagine Glado nachungulia hajafika. Namwambia na si utulie. Alinisumbua.
Lakini Glado niruhusu tu nikuite mjinga kwa sababu
Guy. Meru Pretty alichelewa only 20 minutes, 20 minutes and she could not keep it calm.
yeah, because alijua kunaweza haribika anytime. Lakini Glado nikuulize, unataka conduct, unajua V8 anafanyiwa mchango na imekuhat paka, yani imekugusa paka uko karibu na mimi. Mbona usikuja paka ufanye utafiti paka unifikie before those mchango things? At least ujue naendelea aje, what is really happening.
Acha nikuambie V8, unaona ile wakati tulikuwa tumesema nini watu wapange kwenda kumuona, Glado akasema wacha nimpigie simu tujue kama atakuwa comfortable watu kwenda kumuona. Yeye mwenyewe akaambia Glado ati hapana, kwanza tu kuja peke yako. Sasa alikuwa anaenda kuonwa leo, si leo ndio ulikuwa unaenda Thursday?
I was to go, yeah.
Sasa leo ndio angeenda
Then akaniambia
But now before
kumuona.
daktari wa Monday, akaniambia radiotherapy ya Monday yenye amefanyiwa Aga Khan after amepost hiyo photo that imekuwa too much for her, she's very sick, she cannot even talk, she's weak, the
mchango,
Akaanza sasa hizi nasikia alikuwa anasema immunity iko chini.
immunity ameambiwa iko chini.
unajua Black Forest na Glado na comment section, mimi sitawagawia akili.
Alafu hiyo time Meru Pretty
Hebu niwaulize swali. Patient akiwa kwa hali mbaya, daktari wanaruhusu watu wakuja wamuone ama watu wasimuone?
sauti ni mnyonge.
Like I'm in my last days. Si watu wanafaa kuniona.
Na unajua V8 vile aliingia kwa mchango ya Meru Pretty because she sent that live, nikaingia. Unajua immediately kufungua tu hivi kamera, alianza kutema mate mob na kitambaa hapo anaanza kukaa ni kama anaanguka kwa kiti, hadi Meru Pretty anamwambia hakuna mtu kwa nyumba wa kukusaidia. Akakuwa weak, sauti ikapotea. Sasa hiyo ndio tumefika tu hivi kwa Meru Pretty kwa mchango. Anaambiwa usiangalie nani ako kando yako, hata kupea kitambaa utemee mate. Akasema kana mamangu, kana mamangu hapa kando, kana mamangu hapa kando, guys, I'm weak. Sasa ndio Meru Pretty akasema mam, si ukuje usaidie msichana. Ndio akapewa kitambaa, akatema mate, akainama, akazunguka. Mimi nikasema wewe 6 months yenyewe ni ukweli, huyu ako na 6 months. Ah, Miss Kara.
Mtu mwenye ako kwa hiyo hali alafu mkituma pesa anasema yes, imefika. Mpaka ako na nguvu ya kuambia 50K imeingia. You guys, can you be serious?
Ona Glado, ona Glado.
Hizo pesa zimefika ngapi? Hapo ndio sauti inaweza panda kidogo, aseme nimeona 5000, alafu anarudi guys, I'm not okay. I'm weak. I'm like, I'll just meet. Ah, Miss Kara.
Ati kuna mtu anasema comment section Nasra amekuwa exposed.
Na ndio nimewauliza,
Nasra alijulikana kitambo. Nasra alijulikana kitambo, ni venye mnakuanga ignorant.
ndio nawauliza. Mi bado nawauliza swali.
Nasra hata mmembaia gari.
What does colorectal cancer, as let us assume iko, what does it have to do with her voice?
Thank you Maggie.
Ndio mjua hii ni conmanship.
Thank you, Maggie. And by the way, update ni kwamba Nasra amekimbia KNH akapiga picha na akawapostia be ready kuskamiwa season 5.
Nasra mumembaia gari TikTok.
And another update, mko ready kuskamiwa another 3M. Lady J alikimbia kule kwa kina Githaiga kwa wenye wanajiita huko Ngema, huko kwa Ngema, akawambia mtoto ni wa Gema, ati waende kwake wafanye mchango, but hao watu wa Gema wakamwambia no, mtoto kama ni wa Gema mlete back to Gema. So she is still saying that yeye ndio ataholdia mchango na lazima mchange 3M, hawafanyi treatment ya bure. So another 3M inawagoja.
Guys, before mchange 3M, simu nichangie tu nitengeneze simu.
Tumechoka V8, nimechoka na sauti ya Joffrey.
Unajua nini Glado, Nasra amejipeleka KNH akarekod nini, alafu akaingia live akasema wamekataa kunitibu hadi munichangie pesa, sijui nilipiwe, sijui ni session gani hiyo. Sasa si ndio watu wameanza kulia comment section, wamelia wamelia, ndio Kioi akapanda hapa akamwambia acha kutubeba ujinga. Wamepeleka na mbio na Kioi mpaka aka end live. Nasra naye amekuwa too much wadau. Ah ah, hayekwe ndani sasa. Hajatosheka. Ati alafu anasema ake munichangie ni ya mwisho sita tena kuja kuwaitisha pesa.
Na si alinunua gari 200,
Yani after kuwa exposed bado wanakuja kuomba watu pesa. Ana akili
si alikimbia
Yes, eh.
mzuri.
akanunua gari ama we TD
Yes.
Anatubeba matako zake.
health yake na gari priority ni gani? Gari ama health yake?
Health yake ndio inabidi kuje first, kuje kwanza.
But alikimbilia kununua gari, then she's okay, akunywe tu dawa ya gwangwa. Boyfriend yake alisema ni gwangwa.
Glado, sikia nikupatia story ya Nasra.
Ona, akunywe dawa ya ngwangwa pole pole. Aache kutusumbua.
Sio ile ni jangwa.
Hmm?
Glado, Nasra akipata akianza kugonjeka hii shida yenye ako nayo, alikuwa kwa bed sitter venye niko kwa bed sitter hivi. Alikuwa
So mtoto kwanza alianzia na kutoka Gulf.
This girl was in a bed sitter, hii shida ikianza mpaka akapelekwa Citizen TV. Mimi nishaitwa kwa mchango wa Nasra hivyo wakati alikuwa na shida, tunafanya mchango nini mpaka akaenda Citizen TV. Lakini hii TikTok imefanya Nasra anaishi maisha mzuri mpaka amenunua gari. Take it from me. Hii TikTok. Si jana mliachwa kwa nini kwa stage? Mkuacha kwa stage.
Alipata pesa simu ikazima.
Anapatanga pesa simu inazima.
Yeah.
Alafu anapaka ketchup.
Hebu niulize, let me ask.
Anapaka ketchup kwa masikio. Guys, ile ketchup hiyo mama amenunua ketchup ile ya 5 liter ile ya kuweka kwa chipo. Akijua anataka pesa, anakuja live, anapaka ingine kwa macho, ingine anawapakia kwa masikio, ingine anaweka kwa mdomo, alafu ana make sure ako na kitambaa. Alafu anawaambia ni bleeding ya sijui every opening, sijui kwa macho, sijui kwa nini, kwa masikio, sijui wapi. Walai, angalieni kwake muone vibuyu za ketchup. Mimi shindeni hapo. Mwangalie hapo kando vibuyu amejaza maji za ketchup zenye ametumia kuwadanganya apati ana bleed. That woman, she knows very well shida yenye ako nayo.
Glado. Glado koma. Glado koma ni ketchup.
Walai,
Ni ketchup sio ketchup, ketchup. Ketchup.
Tulisoma shule tofauti na hii. Shule zetu hazifanani.
I blame my teacher. Ketchup.
Labda iko juu, ni pressure iko juu. Ako tu sawa.
Pesa yangu ya locum.
Beauty nilikuwa nadhania umeheal.
We, hebu nisaidie niambie Miss Kara.
Beauty nilikuwa nadhania umeheal.
Miss Kara, rudisha pesa yangu ya locum.
Hatuja heal bado.
Rudisha pesa yangu ya locum. Please, please, please reverse for me. Mi yangu nayo uta reverse ya locum. Reverse na hiyo ingine.
Lakini Glado,
Nimechangia mara mbili. Time ya JB na time ya hii ya nani? Ya Meru Pretty. Haya, moja unajua vizuri sana nilikutumia time ya ukikuwa kwa JB na ingine pia nikafanya kazi nikakutumia nikakurumia juu uko na 6 months. Nipe reverse. Juu nakupigia simu na nikatia.
wewe
Nakupigia simu na nikatia, na vile ulikuwa unanyonga sauti ukiniambia haki uko pahali pabaya, haki naomba mpaka na fast nakosa kukula. Na sasa unanikatia simu, Miss Kara. Reverse.
Ati amesema hataki pesa yenyu, hamna adabu.
eh? Ona V8 Zuma amesema ongeeni mkimaliza leo jioni, Geoffrey anachangiwa pesa ya kujenga nyumba. Nitawakumbusha.
Wacha wachange nani Zuma. Kama mimi sahii nilianza kuambia asubuhi my phone only needs 6K tengenezwa. Like kioo. Wakakataa, wacha wakuliwe.
Mimi natafuta pesa ya CX5 guys. Bado natengeneza flyer. Ikikuwa ready nitawaalika. Thank you.
Guys, mimi ni yatima. Mi nikisha kunywa keki na nishibe, niko sawa, mnaweza tu nitumie.
Aki, kuna mtu hajaniambia poa. Kuna mtu ameniambia project manager ana manage, ana nini, anachangiwa simu. Guys, I lost my job in December. Nifanya sikujangi kuombaomba mtu kwa TikTok.
Haki mata ni keg tu ya grey, ya black, sorry. Sinanga shida na ya black.
Lakini huyo mtu akunywangi hata hiyo keki.
Natoka tu kidogo, toka tu kidogo hivi umeanza kuomba.
Mnajua ile gari Mnajua ile gari inaitwa CX5? Ile D nawaambilia ile gari inaitwa CX5, hiyo ni my dream car. Hata mwanaume mmoja tu akijitolea hapa anipatie hiyo, imetosha mahari. Hatukuitishi mahari ingine. Thank you.
Magi, Magi, itisha Gatwiri gari wewe. Shh.
Mimi nimeshafanya public announcement. Mwenye anataka kununulia hiyo gari sasa anaweza kuja tuongee.
Ah, TikTok drama.
Guy, ndio mchango mwingine.
Hata kama kuna dadi, hata nikipata dadi hapa, hata nikipata dadi, any dadi mwenye anaweza
Ona mnataka kutumaliza.
Angalia
kunipatia hiyo gari.
Hiyo mchango yenye tulichanga jana usiku.
hawa wako pamoja. Yusa Diana ako mbali na simu, anajitayarisha.
Acha niwaekee sauti.
Ako mbali na simu. Guy, guys,
Yaani wacha niwaekee muone.
Kidi tumalize kabisa.
guys,
Hiyo pia ilikuwa ya jana usiku yenye tulichanga.
guys, before muhamishe wakina Cindy on a serious note, simu saidia kutengeneza simu. Before muhamishe the King Masters family.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.